Katika masomo ya leo na kwa namna ya pekee katika Injili takatifu tuliyoisikia. Neno ambalo ningetaka kulirudia ni na kualika mlifanye tafakari pia kwetu ni hili la Bwana Yesu. Akawaambia, hamjafahamu bado? Hamjafahamu bado? Hapa ni katika simulizi hili la hawa wafuasi wake waliosahau mikate, wakaingia chomboni hawana mkate, wakakuta wana mkate mmoja tu. Wamekuwa na mahangaiko makubwa sana, wanahangaika. Lakini Yesu akasema, angalieni, jihadharini, mjihadhari na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herodi. Yesu anawaona jinsi wanavyohangaika. Wanahangaika sana. Mahangaiko makubwa yako katika ule mkate mmoja. Tutafanya nini na mkate mmoja? Tumeingia kwenye chombo sawa. Mkate mmoja ni jambo gani? Kwa hiyo mahangaiko yao yote ni sawa, ni wanadamu wanahangaikia chakula, watakula nini? Wako safarini, wanahangaikia chakula na wanaona wana mkate mmoja tu. Sasa mahangaiko hayo yao yote yanamuumiza sana Bwana Yesu, kwa sababu anawaambia jihadharini na chachu ya Mafarisayo. Mafarisayo jana tu wamemwambia Yesu aonyeshe ni ishara gani anaweza kufanya basi watambue kwamba yeye ni Mungu. Yaani Mungu yuko pale, bado anamwambia afanye ishara. Na jana kwa kweli Yesu ametumia neno baya pale, akasema Yesu aliona uchungu moyoni. Ni kama kuona uchungu moyoni kwa lile walilokuwa namwambia kwamba wanataka kuona ishara. Ni ile ni chachu ya Mafarisayo hiyo. Yaani ni ugumu, ni ukaidi, ni kiburi cha wale ambao hawawezi kutambua uwepo wa Yesu kwamba ni Mungu na yeye ni mtenda miujiza. Hakuna kushindwa wakati ambapo Yesu yupo. Hakuna kuumia kwa sababu ya kukosa jambo muhimu na Yesu yuko. Kwa hiyo Yesu aliugua moyoni, akaondoka. Sasa imerudi tena ni ile ile. Yaani wapo na Yesu, lakini mahangaiko yao makubwa, majadiliano yao makubwa ni mkate mmoja tu, utafanya jambo gani? Sasa Yesu anawauliza, bado hamjafahamu tu? Bado hamjafahamu? Aha, sasa hili swala nzuri sana. Hamjafahamu tu. Wewe askofu hujafahamu tu kweli, wewe padre. Yaani katika kuishi na mimi muda wote hujafahamu tu kwamba mimi ninakupenda, kwamba mimi ninaweza, kwamba mimi nikitaka tu lolote ambalo unaliona kwamba unalihitaji, kama unaamini, kama unaniamini uwepo wangu kwamba ni Mungu yuko hapa. Yaani hujaamini tu, hujaamini. Wewe muumini hujaamini, wewe hujaamini tu. Hili ni swala ambalo Yesu anatuuliza kila mmoja wetu, ukosefu wa imani. Ukosefu wa imani umejawa una tabia ya ile chachu ya Mafarisayo. Ni watu ambao ni wagumu, ni wakaidi, wakaidi katika kukubali umungu, ulioko mbele yao, kuukiri na kuendelea kuanguka magotini ili mambo makubwa yaendelee kufanyika kwao. Sasa jambo hili tunaliona linatawala sana wiki hii, ukosefu wa imani kwa uwepo wa Mungu, ukosefu wa imani kwa mambo makuu anayofanya Mwenyezi Mungu kati yetu. Ameshayafanya, na kama ni Mungu yule yule, na hata sasa kama tuna imani hai kwake yatatendeka tu, kwa sababu Mungu yupo hapa. Yesu ni Mungu na hashindwi. Kama tuna imani yatatendeka tu. Kama aliweza kuwapa watu mikate mitano ikageuka kuwa mikate mingi namna hiyo, na samaki wawili ikageuka kuwa samaki nyingi namna hiyo, yani tutafanikiwa tu kupata chakula. Kwa hiyo hamjafahamu bado, ndugu zangu, ni lazima tukue katika imani, tukue katika imani na tuombe neema hiyo ya kukua katika imani, kumwomba Mungu Roho Mtakatifu atuinue daima ili tuweze kuondokana na chachu ya Mafarisayo, ukaidi, kiburi, majivuno ya kuona kwamba hapa hakuna kitu, bado tunahitaji alama zaidi. Alama ipi? Mbona alama kuu ndiyo iliyoko mbele yako? Amini. Amini uone miujiza, amini uone makuu, amini uone utakavyobarikiwa, utakavyoinuliwa. Kwa hiyo na mimi na wewe na sisi na nyinyi wanadonyo, leo naambia, yani Yesu hatawashangaa iwapo kesho mtaanza kuona katatizo kadogo na mkaanza kulalamika, yani mkaanza kuwa na huzuni na mnakuwa wanyonge kabisa. Nini? Hapa kuna jambo, kuna hitaji kubwa. Angukeni magotini, musali, mumwombe Mwenyezi Mungu atatenda. Mumwombe Yesu atatenda. Atatenda. Hamjaamini tu, bado hamjaamini tu. Hebu fikirieni hili tendo, wanadonyo, tendo hili la kuwa hapa leo, mliwahi kulifikiria? Hebu oneni mapadi walioko hapa. Hebu oneni mara moja yalivyobadilika hapa mambo. Mimi sikuwa nafahamu huku, lakini kwa neema za Mungu tu. Baba paroko kwa kweli wanaibili, na kushukuru sana baba. Alianza kunisumbua kwa muda mrefu sana, kama miaka 3. Nitembelee kigango hiki. Nikamwambia sisi tunahangaika na parokia bwana, kigango acha kwanza. Lakini oho, tulipotembelea hapa, ni mara moja mahali ambapo kuna kitu ukiingia unakamatwa. Kweli hapa nilikamatwa mara moja, nikaona sijui nyinyi mnamuelewaje hiyo kukamatwa? Naweza kufikiri ni siku ile nilichangia, nafikiri mlipa sijui 400,000. Sio hiyo. Yaani unakamatwa kiroho tu. Unaona, hapa mbona kuna kitu hapa? Hakuna mambo ya ajabu, lakini mbona kuna kitu? Na askofu jimbo akafika hapa, akaweka kikanisa hiki wakfu. Nikauliza, kweli mnafahamu mambo ya wakfu? Aliweka wakfu ndio. Sasa kuna lazima kuweko na kitu special. Something special must be here. What is it? It must be respected. Lazima kiheshimiwe na kanisa. Lakini kuzunguka pia mazingira, kuingia kwenye nyumba ya mapadri, nyumba nyingine za mapadri huko parokiani hata sio nzuri kama kale kajumba, nikaguzwa. Lakini kuangalia pia na chepo imewekwa. Sasa mnaweka chepo, mnaweka mahali kikanisa kidogo cha padri, padri hayupo, mnaweka cha nini? Si hata mfanye tu ni chumba cha kulala alafu baadaye aje. Lakini ni maongozi ya Mungu, ni matayarisho ya Mungu. Matayarisho ya Mungu huku ndani kabisa. Ukipanda kule barabarani utajua kwamba kuna kitu huku. Ukienda kule Naibili utafahamu kwamba kuna kitu. Lakini sasa hata hivyo Yesu yuko pamoja nanyi. Amewafikiria sana na amewainua sana na ataendelea kuwainua. Lakini Jambo kama hili kwamba kwa kweli limetoka kwake. Jambo hili ni la Mungu tu. Neno hili limefanywa na Mungu na sio binadamu. Yaani kwamba mapadi wamekuja huku na askofu na watawa na kutangaziwa parokia, sisi mbona tulikuwa tufikirii? Sasa Mungu amewafikiria, amewainua. Iweje? Iweje? Iweje tena kesho tu mtakapokosa maji mnaanza kulalamika, mnaanza kuwa na uchungu, mnaanza kusononeka kama vile basi Mungu ameacha. Rudini kwa yule yule katika mambo yenu. Rudini kwa yule yule mnapokuwa na mahangaiko ya aina yoyote. Angukeni magotini, fanyeni novena kwa Yesu katika Ekaristi ambaye amewekwa huku bila mpango wa kanisa. Bila mpango wa kanisa. Lakini yani mimi nimekuta tu Ekaristi huku ndani. Hairuhusiwi. Hairuhusiwi. Ni lazima kuwe kuna padri wa kutunza Ekaristi takatifu. Kuna padri mmoja imetokea mapadi na mapadi nashukuru mnanielimisha pia. Padri mmoja huku jimboni ameniandikia barua kali kweli. Sasa unajua parokia zipo nyingi. Kwa kweli hata mimi sikuwa ninakumbuka tena kwamba kule kwenye parokia yake tulipotaja parokia teule tuliona kwa kweli kanisa bado halijaa mahali pa kumweka Yesu. Tukasema tu tutaendelea tu yani endeleeni kumalizia malizia kujenga kwanza alafu tuje. Sasa padri amenipelekea barua ya peji 6. Kweli yani kusoma peji 6 na umechoka, lakini lazima uheshimu padi. Unaweza kuta padi ameshachanganyikiwa anataka kwenda Mombasa. Kwa hiyo ni lazima unaondoa miwani, unaisafisha, unaketi, unaisoma. Sasa kule ndani analalamika, anasema baba askofu, kweli wewe mwenyewe unatufundisha kwamba padi kazi yake katika parokia ni kulinda Ekaristi Takatifu, kulinda Yesu, kulinda Ekaristi Takatifu. Mimi hapa umeniweka, sina Ekaristi Takatifu. Mimi naadhimisha tu na tumalizia hapo hapo, tunatafuna kila kitu tunamalizia hapo. Sasa hata wakati ninapokuwa na mgonjwa, yani kuna mawili, ni lazima nifunge safari niende kule parokiani, kwenye hiyo parokia ambayo nilikuwa nakaa mwanzoni, nilete huko komunyo upeleke kwa mgonjwa, au nisali misa ya haraka. Nasali misa ya haraka, yani nasali nageuza hostia mbili, moja kwa mgonjwa, moja na itafuna hapo hapo, nakula na kisha naondoka. Yani kwa hiyo mimi nimekuwa huku parokiani tu ninachunga tu ukuta baba. Mimi nachunga ukuta tu huku parokiani, hakuna Yesu huku. Kumbe kwa kweli kanifundisha kazi ya padri katika parokia ya kwanza ni kuchunga Ekaristi Takatifu. Sikuwa nimekuwa wazi, ni kuchunga Ekaristi Takatifu. Na kwa kweli kitu cha pekee na cha juu kabisa tulicho nacho kwenye parokia ni Ekaristi Takatifu. Lazima kichungwe. Cha pili ni mapadri. Mapadri wamewekwa wakfu. Ni Alter Christus, ni Yesu wa pili. Lazima wachungwe na watunzwe sana. Watawa. Mali nyingine za kanisa basi na magari huko, magari hata akiibiwa hakuna shida, yaende tu, utapata magari mengine. Lakini Yesu lazima alindwe. Mapadi lazima walindwe sana. Watawa lazima walindwe. Ni wale Mtakatifu Bernardo, sio Mtakatifu Bernardo, Mtakatifu Laurento. Laurenti alipoulizwa aonyeshe mali ya kanisa, alionyesha wanani? Wale wagonjwa, alafu baadaye akaenda onyesha na watawa. Sasa ndio akamwambia umejimaliza mwenyewe. Sisi tunataka kuona fedha, unajatuonyesha wagonjwa hapa na watawa, unasema eti hii ndio hazina yako, ndio nani, ndio hazina, ndio mali ya kanisa. Sasa yani ndio hao mapadri, Ekaristi Takatifu, mapadri, watawa. Sasa hapa mliwekewa Ekaristi Takatifu si kwa makosa, ni makosa matakatifu. Huyo ni askofu aliyeweka Ekaristi hapa, akiwa anafahamu kwamba Ekaristi Takatifu lazima ilindwe masaa 24 na padri aliongozwa na Mungu. Kulikuwa kuna msukumo fulani anamwambia hapa ni kwangu, naomba unianze kuniweka haraka. Kuniweka haraka. Si habari ya kusema eti masista wako karibu. Masista sio walinzi wa Ekaristi Takatifu, ni wapambe.
Ni wapambe wa Ekaristi Takatifu, wanachukua nafasi ya Mama Bikira Maria, si walinzi. Walinzi ni mapadri. Sasa askofu akaweka Ekaristi Takatifu hapa, akaiacha, akamwacha Yesu ndani mwenyewe. Kumbe alimweka ili angojee watu, ili angojee mapadri. Ndio hawa wamekuja siku hii ya leo, wanagonga muhuri, wanagonga muhuri. Hapa ni kwa Yesu. Ataishi masaa 24 katika parokia hii, katika kanisa hili, na kule kwenye nyumba ya mapadi tunampeleka leo. Nyinyi mmeinuliwa sana. Sasa nitawashangaa kama tena mtaanza kupata matatizo, mnaenda kwa waganga na mtaenda tena kwa waganga. Yaani Yesu atawaambia kwa uchungu mkubwa, bado tu, bado tu, hamjafahamu tu, hamjaamini tu, hamjaamini tu kwamba mimi niko pamoja nanyi, hamjaamini tu kwamba hayo mnayohangaikia mimi nayaweza, ni jambo la mara moja tu. Basi ndugu zangu, ninaomba Yesu asiulize hilo swali kwa yoyote, iwe ni mimi, iwe ni padi yote hapa, mtawa yote, wala nyinyi wanadonyo. Hilo swala asituulize. Hamjafahamu bado, kwa nini mnanitesa hivi moyoni? Swala hilo asiulizwe, asiulize, bali afurahishwe tu na jinsi tunavyomwamini, tunavyompenda, tunavyomsifu, tunavyomtukuza na kumuinua daima kwa matendo mema ya maisha yetu ya kila siku, upendo wetu kwa ndugu zetu, mahangaiko yetu ya kufanya parokia hii yetu hiyo ni parokia kweli, inakuwa katika imani, inakuwa katika roho ya sala, inakuwa katika roho ya liturujia takatifu, inakuwa katika roho ya umoja jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, inakuwa katika roho ya umoja. Mwanze kutengeneza infrastructure au miundombinu ya parokia iwe nzuri zaidi. Yesu afurahishwe na hayo, asiulize hili swali. Yesu afurahishwe daima na hayo, na ndio tunayowatakia. Tumsifu Yesu Kristo.